On to the next one, Muumini Mwinjuma amestep in kwenye Refresh ya Wasafi TV, and this time amekuja kwa ajili ya kumjibu Ali Choki kupitia interview yake ambayo tulifanya naye kwenye Refresh hapa hapa siku chache tu nyuma. Na miongoni mwa vitu Ali Choki alizungumza ni kwamba Mwinjuma hawezi kumfikia yeye kwa chochote. Amemzidi uwezo, amemzidi vitu vingi sana Mwinjuma, ni mtoto mdogo sana kwake.
Mimi Muumini kimziki alikuwa haniwezi. Pale nilipokuwa natoa mimi unyayo, yeye ndo anakanyaga. Mimi siimbi kama anavyoimba yeye. Yeye anaimba kwanza, anaimba kitaarabu taarabu. Analia sana. Yaani yule ni bwana mdogo sana.
Na leo kwenye Refresh ya Wasafi TV we got Mwinjuma huku akimjibu Ali Choki kuhusiana na kauli yake hiyo ambayo alisema on Refresh na kuhakikishia kwamba level zao wawili ni tofauti, na kwenda mbali zaidi na kudai kwamba ana uwezo wa kumwajiri Ali Choki, na kuhusiana na muziki hawezi kusogea tena, na kwenye masuala ya band hawezi kumiliki bendi kwa sababu kashachoka.
Swaiba yangu Choki amekuwa na wakati mgumu kidogo kimaisha ya muziki, amepotea. Mara yuko huku, mara yuko huku vichochoroni. Sio kwamba kwa muziki wake, hata studio zake anazorekodi za vichochoroni. Kwa hiyo sio rahisi alivyotamba kwamba atarudi mjini kirahisi rahisi, kwamba akipitia mgongo wa Muumini labda. Yule amesoma alama za nyakati. Nani sasa katika dansi ameibuka yuko vizuri, akagundua kwamba ni Muumini. Ndio akaona bora atafute mgongo sasa kupitia hapa. Nasikia sijui na kinyimbo kake anakiandaa, ndio debe lolote analotafuta hilo ili watu wapate kukaa station sasa kumwangalia Choki. Watu wengi wamewaaminisha kwamba sasa yeye anakuja anakuja. Lakini ujaji wake kwanza anakuja kwa msaada, anasaidiwa yeye na Manzaka. Sio peke yake. Anatakiwa afanye kazi peke yake, lakini sasa hivi mara amerekodi na Mule Mule, mara karekodi na Mzee Kinkiki. Hii ina maana kwamba yeye hajiwezi, anatafuta msaada wa watu wa mbebe, tofauti na mimi. Kwa hiyo niseme kwamba bwana mdogo yule ana safari ndefu bado, kwa sababu mpaka sasa mimi nafikiri kwanza kubwa tumpime typhoid.
Kwa nini?
Ukiwa na typhoid maana kichwa kinauma na tumbo. Kichwa chake nafikiri Choki kimepata moto. Sababu haiwezekani wimbo katika nyimbo 10 za dansi sasa hivi zilizotoka, Nimefulia ndio wimbo ambao unaongoza hizo nyimbo zote. Kwa kila radio unasikia, radio zote wanafanya top 10, basi Nimefulia namba 1, inafuata nyimbo nyingine inaitwa Jiwe Gizani ambalo ina huyo mtu ambaye anamsaidia yeye nani, Manzaka. Lakini bado Manzaka hajanifikia hata robo. Sasa atanifikia Choki. Choki bado mdogo sana. Choki alizoea kubebwa na Twanga Pepeta. Lakini nje ya Twanga Pepeta Choki hajafanya chochote hata katika bendi zake.
Pepeta yenyewe kaiponda, ikasema yeye alivyoondoka tu na imepotea, sasa hivi ametonga Pepeta, na akamponda pia Asha Baraka kumwambia kwamba hana hela.
Wote wamefulia wale wawili. Hii wimbo nilotunga mimi nimetunga kwa ajili ya kuwasemea watu. Katika watu waliofulia mmoja hapo Choki. Sababu huwezi kuuza jembe lako. Choki ana chombo ana nini sasa una? Kwa hiyo leo nikasema nije kwa mara ya mwisho kuzungumza habari ya huyu bwana mdogo. Yeye ajibebe kivyake, ajitetee kivyake. Mimi nilivyotaka kutoka nilizunguruka katika media huko nikiwa na kitu changu mkononi. Jamani, nyimbo yangu hii nazunguruka. Sasa anazunguruka kabla ya hicho kitu hatujakiona na kitu gani, anatamba tu mimi na kitu na, toa basi hicho kitu tukione kama kweli umekuja na kitu. Watu hawataki maneno Tanzania. Watu wanaojua muziki wanataka kujua kwamba kweli Choki kaja na kitu au la. Wote wale wawili wamefulia kabisa kabisa. Sasa nafikiri kubwa, na mimi nimwambie ndugu yangu Choki, hata Asha, kama najua kwamba Asha ana uwezo mzuri wa kumanage kitu. Asha na Choki sasa ni waajili waje ndani ya Shedai. Asha nitamtafutia kazi ya kufanya na Choki awe mwanamuziki wangu, kwa sababu najua uwezo wa kufanya kazi Choki anao. Yeye mwenyewe kama yeye kusimamisha bendi sasa hivi hawezi, hana tena uwezo, kwa sababu kila kitu alichopata alisukuma, kauza gari, kauza gari ya vyombo ya wanamuziki, vyombo, yani kitendea kazi kwa ufupi yeye akawa ameuza. Sasa hana tena cha kuweza kufanya. Lakini akija kwangu nitampa milioni 6 kwa mwaka mmoja ya mkataba, ama akitaka miezi 6 nitampa milioni 3 na mshahara wake mwezi kwa kila mwezi nitampa milioni 1. Aje tuje tufanye kazi tuamshe sasa dance. Lakini peke yake Choki bila kubebwa hawezi. Hasa wale wanataka wambebe kina Manzaka bado wadogo, aje kwa kaka yake hapa.
Utampaje kazi akaja anasema wewe yani ni mtoto mdogo kwake au kanyagi, yani kama shule yeye ipo huko vyuo vya mbele huko.
Sasa vyuo vya mbele vipi? Choki mimi nishamwajiri, sio mara ya kwanza, itakuwa sio mara ya kwanza. Nilipokwenda Nairobi Kenya mwaka 94, 1995 Choki nilimchukua nikampeleka Kenya katika bendi yangu ya Bagamoyo Sound. Mpaka alivyotoka kaenda bendi ya ulinzi, bendi ya jeshi. Ametoka mikononi mwangu, mimi ndio nilimwajiri. Sasa sio tatizo, asione aibu. Unajua jikune pale unapofikia. Ikifikia wakati maji yashakuwa ya shingo, omba msaada ili uje ubebwe. Kuogelea pale alipo tayari sasa hivi Choki anatapatapa. Ninachofurahi mimi kwamba kikubwa Choki amejua kabisa kwamba mimi sasa nimeshatoka. Na mimi kwamba ninaweza kumbeba Choki.
Ili na yeye akasikika. Sasa badala kwamba atumie hii kuja radio hii mara kenda TV hii, aje tu nimbebe katika bendi ya Shaddai. Nimefulia sasa hivi ndio habari ya mjini. Muumini, hii nyimbo kama umenitungia mimi, kwa sababu waliofulia wako wengi, sio Choki tu na Asha Baraka. Kwa hiyo watu wananipongeza kwa kazi hii. Sasa yeye namuona mtu wa ajabu kuona kwamba oh, nyimbo hii haina jina. Yeye ndo ana mashaka.
Choki na Asha Baraka.
Wote wamefulia.
Ila ukiachana na hivyo, Mwinjuma pia ameona sio mbaya kama akachukua nafasi hii pia kumjibu Asha Baraka baada ya ile interview yake ya kumuomba msanii Diamondplatnumz baada ya kumaliza kusaidia hizo familia 500 kwenye masuala ya kodi, awatazame pia na wasanii.
Kamwambie bosi wako kule, yeye mwanamuziki vile vile, atoe fungu huku kap kap kap, milioni 3 3, milioni 4 4, tamshukuru ile mbaya.
Na Muumini Mwinjuma aliona alichokizungumza Asha Baraka, na leo kwenye Refresh amempatia makavu yake Asha Baraka na kudai kwamba yeye ndo kafulia. Kwa upande wa wasanii wengine asiwaongelee kwa sababu she never know. Yeye ndo kafulia na hayuko sawa. Na unamwombaje Diamondplatnumz akusaidie? Wewe ulimsaidia kitu gani?
Huenda kuna ukweli kwa hao ambao wanaomba misaada. Maana sika kuna watu wanaomba misaada ya wasaidia wasanii wao. Mimi niko Bagamoyo na familia yangu yote, nakula futari zangu pale. Tena zile futari ghali. Ukitaka vibibi, ukitaka vipopo, ukitaka njugu mawe. Sijapiga hodi sehemu yoyote na sitapiga hodi. Kwa sababu kama unazungumza ni moja ya mwanamuziki ambaye wamejiandaa kwa lolote lile. Mimi nina mashamba huko ya minazi, mikorosho, nikiwa na njaa hata nikisema niuze kipande kidogo tu napata milioni 20 yangu na unajua kule kwetu ni karibu na bahari. Kwa hiyo kitu ambacho kipo karibu na bichi bei yake haiwezekani. Kwa hiyo yule anaomba msaada, nafikiri yeye ndo akujipanga. Lakini sisi tuliosoma alama za nyakati tangu enzi hizo kwamba tunajua kwamba muziki huu una leo na kesho, tumesoma alama za nyakati. Kwa sababu
Aliomba msaada nani? Aliomba msaada nani?
Yes, nimsikia jana Choki anamzungumza Asha na mimi nimemuona anazungumza, mara ameomba kusema kwamba mwanamuziki ameuza simu, mara leo tena anamwambia Diamond bwana tusaidie watu. Sasa Diamond huyo ataacha familia yake, ataacha Wasafi akusaidie wewe na bendi yako. Wewe ulimsaidia mangapi?
Yeye alivyosema ni wasanii kwa ujumla hali zao sio nzuri.
Yeye anajidhalilisha yeye na bendi yake.
Sasa hivi hamna show.
Tuna show lakini unaona tunaishi vizuri. Tunaishi vizuri. Hebu fikiria mwezi huu. Sasa sisi ndio wanamuziki wakubwa ni majina. Ungesikia sasa tunapiga kelele, jamani, serikali tufungulie, lakini mimi siwezi kukubali. Kuna wanamuziki wanasema kwamba serikali bwana ifungue show tufanye show. Mimi wakati naenda kuandaa albamu yangu ya Nimefulia na bendi nikaizindua kule Dodoma tarehe 28 mwezi wa 3. Wakati waziri mkuu alivyotangaza tarehe 17, tangu pale nikasitisha shughuli zote za uzinduzi. Sasa ningekuwa na njaa, si ningesema kuforce. Haiwezekani matatizo tulikuwa nayo ya ugonjwa huu bado ukaforce ukapiga show tu. Nani anakuja? Watu wamekuwa waoga, nani anakuja? Kwa hiyo alikuwa hajajiandaa, basi kazi kwake tunamwombea Mungu tu aweze kumnusuru. Unajua njaa haiwezi kumuua mtu. Kwa sababu utanyima pa kulala, lakini kula utapita huku, utapita huku, unaweza kula ukaishi. Kwa hiyo asipige kelele sana, wanaizalilisha hii muziki ya dance. Wakati sisi wa Kongo tumejipanga.
Kwa vizuri.
Hata mwanamuziki wake siku moja nimeona Chaza Baba asema mimi niko Bunju huku najenga bwana, mimi sijauza simu. Nikasema yes, mwana Tanga amesema. Kumbe yale maneno enda anazungumza mwenyewe kwa faida yake, labda kuna kitu anachokitafuta ngazi za juu huko, aone huruma. Hakuna huruma sasa hivi.